Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kabla ya mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz hajaamua kuachia bakora nyingine au mkwaju ambao tayari amekwisha umaliza kuufanyia kazi, nimeona ni vyema kabisa tuweze kuzungumza hapa mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV na shabiki nguli lialia wa mwanamuziki huyo hapa nchini Tanzania. Bwana Nasibu Abdul amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli kila mmoja amekuwa akishangazwa na kila kitu ambacho anakifanya kwa siku za hivi karibuni. Unahisi ni kwa nini muziki wake umekuwa ukikua siku hadi siku? Mafanikio yamekuwa yakionekana pia pale ambapo watu wengine wana roho zao za kwa nini wanapojiuliza ni lini Diamond Platnumz anaweza akashuka kimuziki, lakini ndipo ambapo Nasibu Abdul yeye mbawa zake zinazidi kutanuka na anajikung'uta na kuinuka tena na kupaa juu angani. Hivi juzi tu amekwisha kufanikisha swala kubwa zaidi, yeye kuwa Mtanzania wa kwanza au mwanamuziki wa kwanza kutokea jangwa la Sahara kwa upande wa Afrika kufikia watazamaji milioni 900. Unaweza ukaona ni kitu kikubwa zaidi kuweza kutokea na ni historia ambayo kiukweli kila mmoja anaipenda kwa sababu ni moja ya Mtanzania mwenzetu. Kiukweli ameendelea kuipeperusha vyema zaidi bendera yetu ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo hii Diamond Platnumz ameweza kufikisha wafuasi zaidi ya milioni 9 katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hivyo ndiye anakuwa mtu wa kwanza kwa upande wa Tanzania kufikia watu wengi zaidi. Lakini tunatambua kabisa kwamba hivyo ni vitu ambavyo vya kujivunia zaidi. Leo hii Cristiano Ronaldo anapokea pesa nyingi zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuwa na wafuasi au wa followers wengi zaidi. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba Diamond Platnumz nyayo zake ni nyayo ambazo nyota yake imeng'ara zaidi. Lakini tunavyozungumzia ngoma ambayo ametoka kuiachia siku za hivi karibuni, Jeje, ikiwa nayo imefikia watazamaji milioni 9. Kwa hivyo unaweza kugundua Diamond Platnumz anapiga vitu vingi kwa wakati mmoja, watazamaji milioni 900, views ngoma ya Jeje milioni 9, wa watu ambao wamemfollow katika akaunti yake ya Instagram wamefikia milioni 9, mimi naweza nikaita 999. Kwa hivyo Diamond Platnumz mimi naweza nikasema mchango wake ni mkubwa, lakini kwa nini amekuwa akifanya poa zaidi katika kila kazi ambayo amekuwa akifanya? Majibu utayapata hapa hapa Matukio Online TV, kwa sababu tumekwisha kuandalia kila kitu ambacho leo hii wewe mdau mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz utakuwa hapa na utaelewa ni kwa nini amekuwa akiwa anasimama katika kiwango chake kile kile, hashuki, ila anazidi kupanda siku hadi siku. Mimi nasema kwamba kitu cha kwanza ni nidhamu na kuweka juhudi na bidii katika kila kitu ambacho unakifanya. Hupaswi kukichukulia kitu chochote kile ukawaida zaidi, kwa sababu kila ngoma ambayo amekuwa akiandika Nasibu Abdul amekuwa akiipa uzito kama vile ambavyo anazipa ngoma nyingine, kwa sababu mimi naamini huwezi jua ngoma ipi inaweza ikakupeleka sehemu ya mbali zaidi. Ukiachana na ngoma, hata kwa wewe ambaye unafanya kazi nyingine, unapaswa kufanya kazi zote kwa kiwango kile kile na kwa kiwango kilicho bora zaidi, kwa sababu huwezi jua kazi ipi ambayo inaweza ikakutoa wewe. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho Nasibu Abdul kiukweli kimekuwa kikimpa wakati mzuri zaidi. Watu walizungumza maneno mengi tokea na Nasibu Abdul aweze kupanda na kuwa msanii mkubwa. Naweza nikasema ni miaka 10 sasa akiwa katika kiwango kile kile, lakini watu wakiwa wanasubiri na kusema kwamba ipo siku yake atashuka na sisi tupande. Hapana, mimi naweza nikasema wewe ambaye unafikiria swala kama hilo unapoteza muda wako, kwa sababu aliye juu mpandie huko huko. Swala la kusubiri, unahisi pale ambavyo unazidi kusubiri anazidi kukupita. Kwa hivyo hata ukiamua kumfata huko huko, tambua kabisa ataona juhudi zako na nia yako ya kutaka kumshusha, ataendelea kuongeza kasi na kuwa mbali zaidi. Nasibu Abdul ni jina kubwa na ni jina geni kabisa ambalo kwa sasa linavyozungumzwa kila pande ya dunia leo hii wanamfahamu na kutambua kazi zake zote ambazo amekuwa akizifanya. Jeje ndiyo habari kubwa, kwa sababu kila siku tumekuwa tukiona Jeje ikifika baadhi ya nchi na wakiendelea kufurahia mziki huo wa Nasibu.
Abdul. Wakati mwingine mziki wa Diamond Platnumz watu wanaucheza bila hata kujua lugha ya wimbo ambao umeimbwa. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba ni melody kali kabisa ambazo amekuwa akizitengeneza nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na kufanya watu wengi wawe mashabiki wake na waendelee kuenjoy mziki mzuri. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumuweka na kumpa afya njema ili aweze kupeperusha vyema kabisa bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sasa baada ya Jeje kufikia watazamaji zaidi ya milioni 9, sisi kama mashabiki au sisi kama watu ambao tunaona mziki wa Nasibu Abdul unaleta kila kitu ambacho kinatakiwa kuletwa katika nchi hii ambayo tunapenda vitu vya burudani, tunaweza tukasema sasa anapaswa kuachia ngoma nyingine kwa sababu watu wake tayari wana kiu na kile ambacho amekuwa akikiandaa wakati wote. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.